Wachapishaji wa vitabu nchini wataanza kuchapisha nakala za wanafunzi wa gredi ya 8 katika miezi mitatu ijayo ili kuondolea changamoto wanafunzi wa sekondari ya junia mwaka ujao baada ya kukamilisha gredi ya 7. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anarejea na taarifa hii.
Maonyesho ya vitabu yalijumuisha zaidi ya wachapishaji 30 ili kukuza uraibu masomo miongoni mwa wasomi na katika jamii kwa jumla. Na hapa wachapishaji hao wakaelezea utayari wao katika uchapishaji wa vitabu vya gredi ya 8 ili wanafunzi wasiwe na changamoto.
We are finishing the distribution of grade 7 textbooks all over the country. Secondary, for grade 8 books, we completed the preparations. They were taken through the vetting system of the KICD. They were approved, and we are just waiting for the trigger, that is the official contract for the KICD and the Ministry of Education, so that we can proceed to print them.
Aidha, wachapishaji hao waliomba serikali za kaunti kustawisha sekta ya uchapishaji wa vitabu humu nchini kwa kununua nakala zao. Wakati huo huo, walitakiwa kujihusisha katika uchapishaji wa vitabu kupitia teknohama kuambatana na mabadiliko ya dijitali.
I would want also to emphasize on e-learning for the publishers to see the materials for e-learning, because also that is where the world is going.
When the other levels are getting materials, we realize that the ECD level of education do not benefit as the other levels. So it is my humble request that if you can also look into that, I think the Kenyan child will benefit.
Wauzaji wengi wa vitabu wanapitia hali ngumu kutokana na sera ya serikali ya mwaka 2017 ya kusimamia usambazaji wa vitabu. Gabriel Kudaka, NTV.